Kwa hiyo mimi hoja yangu, watu kama ananielewa vizuri, tutaanza kumlaumu Noble kwamba kapokea pesa, tutalaumu kwamba hakukaa kambini, alikimbia kambini, tutalaumu kwamba sijui Yanga wanatoa hizo pesa. Mimi mtu wa kwanza kumwambia hili swala ligi kishuka, mtu wa kwanza kumwambia ni TFF kwamba nyie ndio mmesababisha ligi ishuke, kama itashuka, kwa sababu imepanda tunawapongeza, hata ikishuka tutawalaumu, kwa sababu viashiria vya kwanza unaona kabisa, tunaona upangaji wa matokeo, hisia za upangaji wa matokeo zipo. Hiki ambacho mnakiona sasa hivi hiki kitakuja kulishusha soka letu kwa kiwango kikubwa. Mashabiki hawatakuwa na hamu ya kuangalia mpira kwa sababu watajua kabisa ataenda kushinda Yanga tu, Yanga tena atatoa tahela, atashinda. Na sasa hivi tunavyozungumza, ligi iko kwenye ushindani mkubwa. Simba anataka ubingwa, Yanga anataka ubingwa, Azam naye akifanya vizuri, wengine akikosea anaweza akachukua ubingwa. Umeelewa? Kwa vita ni ngumu. Michezo imebakia michache. Hapo ndipo ambapo karata watu wanazichanga za kuto kukosea. Inawezekana ikatumika sasa pesa. Wapo. Na nikwambie mwaka 2021 kama tutakuwa nakumbuka 21 22 walikutana na TAKUKURU na TFF kuingia makubaliano ya ushirikishwaji, ya ushirikiano katika masuala ya soka. Manake TAKUKURU walikaribishwa ingieni kwenye soka. Kama kulikuwa na malengo ya kusaidia soka, TAKUKURU hatujaona tukio lolote ambalo wameenda kutusaidia. Kwa hiyo angalia Tabora kimya, huko kwingine kulitokea huko kimya. Tumezungumzia mambo ya GSM sijui na nini na nini. TAKUKURU ndo walikuwa wana uwezo wa kuharmonize situation kwamba watu wajue kwamba tuko salama. TAKUKURU kumbe vile kila kitu wanakifuatilia, tuko salama. Hiki kitu TAKUKURU wanakijua, lakini TAKUKURU wako kimya. Si unanielewa? Tunaenda kuiporomosha ligi yetu, lakini wanaoenda kuiporomosha ligi yetu ni wale ambao tumewapa dhamana ya kusimamia ligi yetu. Kivipi? Kwa sababu hakuna hatua zozote ambazo zinafanyika kwenda kuliondoa ili tatizo, yaani kuondoa mentality hii. Kwa sababu angalia ya Tabora yalizungumzwa, nani ambaye katoka kutoka kwenye mamlaka? TAKUKURU. Nani katoka? TAKUKURU wako kimya, adhifu kama ni kitu ambacho hakiwahusu. Sidhani kama TAKUKURU wamewekewa mipaka kwamba nyie mtaishia hapa. Sasa mimi huwa na question, TAKUKURU wanafanya kazi gani?
Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapiga story mbalimbali, na nipo na Lugano Israel, wachambuzi bora kabisa ambao tumebahatika bwana kupata nafasi ya kupiga nao story siku ya leo. Bwana vipi?
Safi, inakuwaje?
Hili ambalo linaloendelea nikasema hapana bwana, inabidi tupate nafasi nzuri sana Lugano Israel tuweze kupiga story. Jana kulikuwa na mchezo Fountain Gate wakimkaribisha Dar es Salaam Young Africa. Mchezo ambao uliisha kwa mabao 4-0. Mchezo ambao baada ya kutamatika mambo mengi yakaanza kujitokeza. Nataka tuanze kwanza katika mchezo wenyewe wa Fountain Gate dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Pengine kuna mtu yote alitarajia kwamba Fountain Gate atamfunga Yanga?
Sio kutarajia. Kuna mtu ambaye alitarajia kwamba Fountain Gate ataifunga Yanga. Unajua Yanga ni timu kubwa. Yanga imesajili kwa ukubwa. Umeelewa? Mtu ambaye alikuwa anatarajia ni ile mtu ambaye anajua maana ya football. Football inaweza ikabadilika, timu ambayo hukuitegemea, umeelewa, ikakuletea kitu cha kitofauti. Kwa maana unapoingiza timu uwanjani, sawa, ina maana unaenda kutafuta matokeo. Sawa, unakuwa unamheshimu mpinzani, lakini ukiangalia idadi ya wachezaji ni 11 kwa 11. Kwa hiyo unajua naweza nikapata nafasi nikascore. Lakini ukiangalia kwenye ubora wa mchezaji mmoja mmoja na timu kwa ujumla, ukizungumzia Yanga ni timu ambayo ni kubwa. Kwa hiyo asilimia unaweza kugawa asilimia pale kwamba naiona Yanga ikipata asilimia labda 80 ya ushindi. Hizo 20 zinazobakia ni kwa heshima ya football kwamba chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo 20 ni zile ambazo nafasi ya timu ambazo unaona haina quality kubwa ya wachezaji, haina mwendelezo mzuri wa ushindi. Unaweza ukasema 20 waweza kapata. Wanapateje? Ni namna ya kutumia nafasi, namna ambavyo waweza kapata bahati, kila nafasi wakipata za kaitumia. Utakuwa unakumbuka wakati Yanga wanacheza na Tabora United, nani alitegemea kwamba Tabora United anaweza akashinda? Hakuna mtu ambaye alitegemea. Pengine unaweza ukafikiria Azam, unaweza ukasema quality ya wachezaji wa Azam na Yanga wanasogeleana, lakini kwa Tabora hakuna mtu ambaye aliamini kama anaweza kafunga.
Japo mchezo wa kwanza ilitokea hivi.
Huo mchezo wa kwanza ambao unaozungumzia, nani ambaye alitegemea? Hakuna mtu aliyetegemea, lakini Yanga aliingia kwenye mfumo wakajikuta wamefungwa.
Kwa hiyo I mean kwamba Yanga aliingia katika zile asilimia 20.
Asilimia 20 alikuwa ameingia. Manake Tabora United alitumia asilimia 20 kufuata matokeo. Ndio hicho ambacho pia kikitokea kwa Fountain Gate FC. Hawana tofauti madaraja yao na Tabora United. Wangetumia nafasi ya makosa ya Yanga kwa sababu hata wao pia walikuwa wanafika kwenye maeneo, walikuwa wanaenda kushambulia.
Si unanielewa? Kwa hiyo wangekuwa na nafasi pia ya kushinda katika ule mchezo. Ingawaje nafasi unaipa sana Yanga, lakini Fountain Gate FC pia alikuwa na nafasi kwa sababu wako 11 kwa 11.
Sawa. Kipindi cha kwanza kumekuwa na maneno mengi sana. Golikipa Noble. Mi binafsi sio mechi ya kwanza kwa Noble kufanya matukio kama yale. Nataka niangalie ukiwa kama mchambuzi kwa ulivyoangalia kipindi kile, Noble yale makosa aliyoyafanya ni makosa ya kimpira au ni makosa ambayo ni ya binafsi?
Kwanza mchezaji yoyote ambapo anapokuwa anaingia uwanjani anakuwa na usahihi wa matukio yake na makosa ya matukio yake. Yaani vitu hivi viwili. Ndio maana tunaita mpira wa miguu, kwa sababu unategemea hata kama una uchezaji wa kiasi gani, ni lazima kuna sehemu utakosea. Utakosea kupokea, utakosea kutoa. Ndio sababu kukosea kupokea ndo nafasi ya kuchukua mpinzani mpira kutoka kwako. Kukosea kutoa ndo nafasi ya timu nyingine kuchukua mpira kutoka kwako. Kwa hiyo unategemea vyote hivyo kutokea mpirani, kuwa na usahihi na kuwa na makosa katika mchezo. Lakini kwenye swala la Noble, tunamhukumu katika vitu vingi sana. Cha kwanza tunahukumu kutokana na yeye ni professional, kaja Tanzania kwa ajili ya kucheza mpira ambao sasa magolikipa wetu wa Kitanzania waanze kujifunza kwa watu ambao tumewaleta kutoka nje kwa ukubwa wao, basi walete vitu vya muhimu sana, vya maana. Si unanielewa? Kwa hiyo tunamhukumu kwenye kitu cha kwanza, daraja lako lilotokea kucheza Enyimba kuja kucheza Tabora United mpaka Fountain Gate FC. Tulitaka utupe kitu bora zaidi ambacho wachezaji wetu wataenda kujifunza, kwa maana katika sehemu ya goalkeeping lazima kuwepo na kitu ambacho sema yes, kuna mtu amekuja ameongeza kitu. Si unanielewa? Kwa hiyo kuongezeka kwa Noble kwenye ligi yetu ilikuwa ni sehemu nzuri sana kutokana na daraja lake ambalo amecheza. Enyimba sio timu ndogo. Kwa hiyo kosa la kwanza ni ujio wake wa ukubwa ambao amekuja nao. La pili, ukiachana na uwanjani, ni mentality ambayo tuko nazo sasa hivi. Umeelewa? Inawezekana Noble amefanya kitu ambacho hakihusiani kabisa na masuala ya nini? Ya rushwa au upangaji wa matokeo. Lakini nini ambacho sisi kimetukaa kichwani? Ni kutokana na mpira wetu sasa hivi upo katika hali ya kuporomoka. Ninavyosema kuporomoka, sasa hivi viwango tumepanda, lakini tutaporomoka kwa kitabia, hasa katika upangaji wa matokeo. Utakuwa unakumbuka Tabora United na Yanga. Yanga hawa hawa Tabora, kuna vitu vilitokea kwa golikipa. Si unanielewa? Golikipa wa Tabora United alipigiwa simu na simu kweli akaenda kuiwakilisha kwa nani? Kwa uongozi. Tunaanza kuona tabia ambazo zinaendelea sasa hivi za upangaji wa matokeo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho pia kingine tunaenda kumhukumu nani? John Noble. Kwa sababu gani? Ukichukua tabia za zilizopita na zinazoendelea na kila alichokifanya. Sasa cha tatu tunakuja kumhukumu kwa matendo ya hovyo ya udakaji wa mpira kama golikipa. Golikipa mwenye kiwango kikubwa, mwenye heshima kubwa, hawezi kufanya makosa kama yale. Mpira unakuja unaudaka, yani kama ndo kwanza hujawahi kudaka kabisa mpira wa miguu. Umeelewa? Sasa unaanza kujiuliza daraja la huyu mchezaji atafanyaje makosa aina hii? Pia kuna tabia za upangaji wa matokeo na rushwa ambayo tumezisikia, zingine simu zimepigwa. Sasa vyote hivyo ukiviunganisha unapata shida moja ambayo ipo sasa hivi. Mashabiki wameshaona kuna upangaji wa matokeo, si ndio? Kwa hiyo kosa lolote ambalo likitokea lazima ushirikishe kwamba hapa hakiwezi kuwa kitu cha kawaida. Ingawaje mpira wa kawaida kukosea ni kitu cha kawaida. Kuna watu wanajifunga, sawa. Kuna kipindi aisha kujifunga mtu anaitwa Ali Ali, sawa. Aisha kujifunga anapiga mpira wakati yuko KMC anacheza na Yanga. Akajifunga, yani baada ya kutaka kuokoa akajifunga mwenyewe, yani kama yeye ndio mshambuliaji. Umenielewa? Mambo mengi alizungumza, lakini tofauti na ukubwa ambao unazungumza sasa hivi kwenye masuala ya upangaji wa matokeo. Yeye alikuwa anazungumzwa kama okay, ilikuwa upangaji wa matokeo, lakini walimpa ofa ya kuja kucheza Yanga, kitu ambacho nakisema hata mwenyewe kama alienda kucheza Yanga, si ndio? Sasa vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, mashabiki washaanza kudauti kila tukio ambalo linatokea kwenye mpira wa miguu ambalo lina sura ambayo inastua. Ndio maana wakati mwingine tunawaambia hata viongozi wa soka kwamba hiki ambacho mnakiona sasa hivi hiki kitakuja kulishusha soka letu kwa kiwango kikubwa. Mashabiki hawatakuwa na hamu ya kuangalia mpira kwa sababu watajua kabisa hata Ataenda kushinda Yanga tu. Yanga tena atatoa tahela, atashinda. Na sasa hivi tunavyozungumza, ligi iko kwenye ushindani mkubwa. Simba anataka ubingwa, Yanga anataka ubingwa, Azam naye akifanya vizuri, wengine akikosea anaweza akachukua ubingwa. Umeelewa? Kwa vita ni ngumu. Michezo imebakia michache. Hapo ndipo ambapo karata watu wanazichanga za kuto kukosea. Inawezekana ikatumika sasa pesa. Umeelewa? Kwa hiyo Noble anaguswa na vitu, sio kitu kimoja tu kwamba ni rushwa. Sawa? Inaguswa na kile tabia ya watu sasa hivi tunachokiamini. Sasa ni nini ambacho mimi nakizungumza? Tumezungumza kwa upande wa Tabora United, ambapo mpaka mkuu wa mkoa mwenyewe alitoa kama kuna viashiria vya nini? Vya rushwa na upangaji wa matokeo, kitu ambacho kwenye mchezo tunasema match fixing. Match fixing duniani FIFA wenyewe hawataki hata kuisikia, kwa sababu itaenda kuharibu image ya mpira wa dunia. Ikishaenda kwenye upangaji wa matokeo kwenye mpira wa miguu, ndo anguko la mpira wa miguu, kwa sababu unaenda uwanjani unakuwa na mategemeo kwamba huyu atapita kwa sababu ana hela, huyu anapita kwa sababu ataenda kumuunga mtu fulani atapita. Sasa ubaya wake unakuja sasa hapo, umenielewa Beni? Ubaya unakuja ni pale ambapo mchezaji atafanya makosa ya kawaida. Mfano kosa ambalo alifanya Chasambi kwenye uwanja ule ule, unakumbuka eh? Alienda kusawazisha, yani kama kuifunga timu yake. Unaona watu walichokuwa nakizungumza. Watu walikuwa wanakizungumza kama Chasambi kauza mechi, lakini ukiangalia ni tukio ambalo alikuwa anamrudishia mchezaji mwenzie aendelee kucheza mpira, lakini bahati mbaya nguvu ikawa ni kubwa ya mpira ukaingia kwenye nyavu. Kwa hiyo kitu ambacho kimekaa sasa hivi ni hali ambayo tunaenda kuiporomosha ligi yetu, lakini wanaoenda kuiporomosha ligi yetu ni wale ambao tumewapa dhamana ya kusimamia ligi yetu. Kivipi? Kwa sababu hakuna hatua zozote ambazo zinafanyika kwenda kuliondoa ili tatizo, yani kuondoa mentality hii. Kwa sababu angalia ya Tabora yalizungumzwa, nani ambaye katoka kutoka kwenye mamlaka? TAKUKURU, nani katoka? TAKUKURU wako kimya, adhifu kama ni kitu ambacho hakiwahusu.
Kama kwenye mpira wahusiki.
Ni kama yani ni kitu hakiwahusu, kwa sababu sidhani kama TAKUKURU wamewekewa mipaka kwamba nyie mtaishia hapa. Sasa mimi huwa na question, TAKUKURU wanafanya kazi gani? TAKUKURU wanatusaidiaje kwenye mpira wa miguu? Aidha inawezekana pengine Wizara ya Michezo wakati napeleka mapendekezo yao iliweka mipaka kwamba kila wizara ijitegemee yenyewe, si ndio? TAKUKURU nao wanaitegemea wenyewe pengine. Lakini mimi binafsi ninavyoelewa, TAKUKURU ni chombo huru ambacho kinatakiwa kitende sehemu zote, kila wizara kinaenda kufanya research kila sehemu. Kama kuna vitu vya sheria ambavyo haviko sawa sawa, wao wanaingia waenda kubaini na anatakiwa atoe ripoti, si unanielewa? Kwa hiyo angalia Tabora kimya, huko kwingine kulitokea huko kimya. Tumezungumzia mambo ya GSM sijui na nini na nini. TAKUKURU ndo walikuwa wana uwezo wa kuharmonize situation kwamba watu wajue kwamba tuko salama. TAKUKURU kumbe vile kila kitu wanakifuatilia, tuko salama. Hiki kitu TAKUKURU anakijua, lakini TAKUKURU wako kimya. Si unanielewa? Yaani sawa na mtu ambaye una shamba. Sawa? Mwenye shamba alalamika ngedere wanafanya nini? Wanakula kwenye shamba, si ndio? Na hakuna hujampeleka mlinzi na hakuna chochote ambacho kinakuwa kinaonyesha kwamba mahindi yatakuwa salama. Ngedere watajilia tu, ngedere watakula wanavyotaka. Kwa hiyo mimi binafsi ninaviona shida ni moja tu ambayo imebakia sasa hivi. Mamlaka wameamua hii hali ambayo tunaenda nayo, twende nayo, kitu ambacho baadaye nakwambia Beni, hii ligi ambayo ni ya 4 kwa ubora barani Afrika, hii ligi ambayo sasa hivi inaonekana na thamani kubwa, tutaenda kutukana vibaya. Huyu John Noble ni mchezaji kutoka Nigeria. Sawa? Haya yanayotokea Fountain Gate wamemsimamisha asiwepo kwenye kikosi kwa sasa hivi. Hizo taarifa nafikiri zitaishia hapa, zitaenda mpaka Nigeria. Ina maana hata maeneo mengine wataenda kujadili, bwana, kuna mchezaji wa Fountain Gate FC alikuwa anacheza na Yanga amesimamishwa kwa sababu ya rushwa. Itakayozungumza pia ni ligi ya Tanzania. Wataanza kufukua matukio ambayo yanatokea kwenye ligi ya Tanzania. Nani ambaye amempa pesa Noble? Kwa hiyo itaonekana kabisa ni ligi ambayo ni mbovu, ambayo ina marushwa, ina upangaji wa matokeo, ni vitu ambavyo tunaenda kuizamisha ligi na kuipoteza kabisa. Upande wa Simba, tusiangalie kwa upande wa Yanga tu. Unamkumbuka refa ambaye alitoa kadi nyekundu bila kila mmoja anashangaa imetokaje tokaje, si ndio? Ni upangaji wa matokeo, ni viashiria vya upangaji wa matokeo.
Na moja ya mechi
Kwa hiyo tusiangalie tu upande wa Yanga, tuangalie pia upande wa matukio mengine.
na kuna mechi moja ya Simba kama unakumbuka, KMC ya JKT, ile tukio lilotokea la Kapombe kukatwa huku mpira upo huku, refa akakatuta, watu wakajiuliza kulikuwa na haja sasa ya mchezaji yule JKT kufanya vile, mpira hausiki nao.
Lakini bora hata la JKT ndio ni katika movement, ni kama alikuwa anamzuia kuingia kwenye njia kwa sababu alikuwa anaelekea kwa athlete.
Lakini ukiangalia wanasema inahesabika hivyo kwa sababu hapakuwa na haja yoyote, kwa sababu ukiangalia upatikanaji wa pointi 3 kwa Simba ulikuwa mgumu sana na ilikuwa ni mechi muhimu.
Yeah.
Kwa hiyo ile dakika za mwisho kabisa, yani kama wewe Lugano dakika zimeisha hapo kwenye tukio ambalo hauna mpira na kwenda kuigharimu timu yako, inasemekana hivyo.
Na dakika za mwisho.
Na nilipopata za ndani mimi uchunguzi wangu nikagundua pia sasa hivi marefa pia wana wachezaji ambao ni wakala, yani referee nani yule ni wakala wa mchezaji. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea katika timu yoyote, lakini Simba na Yanga ni vilabu ambavyo vina fedha kubwa sana. Kwa hilo najua utaongezaje. Hili la Ramovic kusema kwamba ligi yetu haina intensity inadhihirisha sasa kwenye hili.
Kwenye intensity ni swala la kitaalamu. Intensity inahusika sana kwenye training. Training kuwafanya wachezaji wawe na uwezo wa kuwa na uimara wa muda mrefu. Unajua intensity unavyozungumzia sio ubora tu wa kumiliki mpira, wa kuchezea mpira, ubora wa kuhimili endurance. Tuseme unajua kuna wakati labda dakika 45 tu kipindi cha pili watu wako hoi, umenielewa? Lakini unaposema intensity ni inajumuisha pamoja na uwezo wa kukaa kwa ubora ule ule ndani ya dakika 90, yani mikimbio ile ile, sio umefika dakika 45 ulikuwa unakimbia kilomita labda ulikuwa unakimbia mita 5 kwa spidi ya spidi kubwa, baadaye ya dakika 45 unakimbia mita 3 au 2, manake intensity imeshuka, uwezo wako unashuka. Kwa ukishuka uwezo wako wa nguvu, pia hata uwezo wa akili pia unashuka. Umeelewa? Intensity ni swala la kitaalamu ambapo tunaweza kuzungumza katika engo tofauti, ambapo sasa ni uwezo wa kuwafundisha kwenye mazoezi gani wanafundisha, wana uwezo gani wa kuhimili mikiki mikiki ya muda wote. Mfano ukizungumzia mfano ligi ya Afrika Kusini kama ambavyo kocha alishawahi kuzungumza, Afrika Kusini ni speed, kwa lazima uwe na inakuwa ni intensity, yani muda mwingi sana, yani wewe ni kukimbia yani bila kuchoka. Kwa hiyo hicho unaweza kuzungumzia, lakini kwa ubora wa timu kwa mechi ambayo niliiona mimi Fountain Gate na Yanga. Fountain Gate walikuwa na challenge Yanga vizuri. Kila mchezaji ulikuwa unamuona. Unajua mchezaji unamuona kabisa anavyokimbia, anavyoendea matukio, unaona kabisa jinsi ambavyo anatamani kuona kitu kinaenda. Fountain Gate FC hawakukubali, hawakutaka kukaa nyuma. Waliingia kwenye mchezo kwamba Yanga atatufunga wakati wote, hebu na sisi tucheze mpira. Walikuwa wanaenda kushambulia, wanashambulia, wanashambulia. Inawezekana kama singekuwa magoli ya Noble, John Noble, maana yake inawezekana hata nao pengine ingekuwa sare au wangefunga magoli mawili au moja.
Aliingia ndani alipigwa mbili.
Walivyoingia sasa unapigwa mbili kwa sababu unajua kwenye mpira wa miguu ukishafungwa kuna kitu fulani ambacho kwako kinapungua, yani ukishafungwa na kuna kitu ambacho pia ukishashinda kuna kitu kinaongezeka.
Basi.
Tunakubaliana. Kwa hiyo kikiongezeka kitu kuna nguvu nyingine unaongeza ya ushambuliaji.
Tofauti na huyo ambaye
Ukishafungwa unaangalia da nsije kafungwa lingine, maana kimepungua kitu. Kwa hiyo hata Fountain Gate FC walikutana na mazingira hayo ya kupunguzwa nguvu. Ukishafungwa tu hii la kwanza, hii la pili, tayari bwana sisi tukapigwa 10. Kwa hiyo kuna namna ambavyo itabidi ubadilishe hata mfumo wa uchezaji. Kwa hiyo mimi nasema kitu kimoja. Jambo hili ambalo tunaliona Beni, tunaweza kaliona kama dogo, lakini kwenye maisha ya mpira wa miguu litakwenda kuathiri kwa kiwango kikubwa. Leo tunazungumzia John Noble ameenda timu ya Fountain Gate FC, hawana imani naye. Sawa, ni matukio ambayo pengine sio ya kupangwa matokeo. Ndio maana mimi nasimama kwenye inawezekana sio upangaji wa matokeo. Sawa, au wamepanga matokeo. TAKUKURU wanaenda kutusaidia vipi kwamba huyu mchezaji apate haki kwamba hakupangwa matokeo? Wachezaji wengi watakuja watakuwa na hofu. Umeelewa? Ukishafungwa lazima mchawi atafutwe. Lakini kama TAKUKURU ikisimama TFF wakisema TAKUKURU tunawapa jukumu la kufanya utafiti kila tukio, hata katukio kadogo nyewe fanyeni utafiti bila kumwambia mtu yoyote, watu watakuwa na hofu. Kwa hiyo mimi hoja yangu, watu kama ananielewa vizuri, tutaanza kumlaumu Noble kwamba kapokea pesa, tutalaumu kwamba hakukaa kambini, alikimbia kambini, tutalaumu kwamba sijui Yanga wanatoa hizo pesa. Mimi mtu wa kwanza kumwambia hili swala ligi kishuka, mtu wa kwanza kumwambia ni TFF kwamba nyie ndio mmesababisha ligi ishuke, kama itashuka, kwa sababu imepanda tunawapongeza, hata ikishuka tutawalaumu, kwa sababu viashiria vya kwanza unaona kabisa, tunaona upangaji wa matokeo, hisia za upangaji wa matokeo zipo. TAKUKURU wapo.
Na nikwambie mwaka 2021 kama tutakuwa nakumbuka 21 22 walikutana na TAKUKURU na TFF kuingia makubaliano ya ushirikishwaji, ya ushirikiano katika masuala ya soka. Manake TAKUKURU walikaribishwa, ingieni kwenye soka, mtusaidie, mje kutusaidia. Yale makubaliano yalikuwa yanahusu nini? Au kulikuwa na upigaji? Kama kulikuwa na malengo ya kusaidia soka, TAKUKURU hatujaona tukio lolote ambalo wameenda kutusaidia. Nazungumza TAKUKURU kwa sababu naamini sisi Watanzania ndo tunaajiriwa kwenye TAKUKURU. TAKUKURU sio chombo kutoka nje. Sasa haya malalamiko inawezekana tusimtendee haki Noble, sawa? John Noble inawezekana tusimtendee haki, pengine ni kiwango chake kimeshashuka, hawezi tena kuhimili vishindo na vitu kama hivyo. Tukazungumzia TAKUKURU, tukazungumzia rushwa, lakini nani wa kumpa haki huyu mchezaji kama hajahusika kwenye vitendo? Lakini kama amehusika, tutawanufaisha vipi sasa wachezaji wengine ili wasije kaingia kwenye lawama hizi kama hizi? Kwa maana ni Noble tu, si ndio kafanya? Umeelewa? Lakini kuna mwingine atafanya, unakumbuka ya Noble ndio yamejirudia tena. Hapa tutaenda kuharibu mpira wetu. Mashabiki watakuwa wanaenda viwanjani wanajiandaa. Tunajua Yanga tu ataenda kushinda. Tunajua tu Simba atashinda. Kwa sababu upangaji wa matokeo uko katika kiwango cha juu. Serikali mimi naiomba kupitia Wizara ya Michezo. Macho yangu makavu kabisa. Mimi napenda black and white. Hili ni jukumu lao la kuambia hata TFF, kuwashauri ya TFF kwamba tunaomba muhusishe TAKUKURU kwenye mambo ambayo yanahusu hisia za mashabiki. Yanga kama wanatumia ujanja ujanja kwenda kununua, wataanza kuwa na uoga, watajua nikijulikana hapa ni shida. Si unanielewa? Mchezaji au Simba kama ananunua michezo, ananunua wachezaji, ataanza kusema nikija kugundulika hapa, hao watu wako macho. Sasa kuto kuwepo kuonekana kama TAKUKURU hawapo, ndio maana sasa hivi kila kitu kinafanyika. Labda nikukumbushe, wakati wanapanda hawa Tabora United ilikuwa inaitwa Kitayosa. Kwenye championship ilikuwa inaitwa Kitayosa, sawa eh? Kulikuwa na Fountain Gate FC, achana na hii, kuna Fountain Gate ambayo iko daraja championship, sawa, ile ambayo iko kule. Alafu kuna Pamba, umeelewa? Kuna kitu ambacho kilitokea cha upangaji wa matokeo, simu zinahusika kutuma miamala, sawa, watu wanatuma miamala na kiasi fulani ilimuhusu mpaka Mwakingwe, si ndio? Mwakingwe namfahamu, ni mchezaji mkubwa ambaye kacheza Simba, ilimuhusu moja kwa moja na akafungiwa kitumbo. Viongozi wapo mpaka leo hii hapa, mimi sijapata ripoti yoyote kwamba nini ambacho kilitokea, si ndio? Pamba Kitayosa kapanda daraja, sijui nani kafanya hivi, mambo ya maisha hivi hivi. TAKUKURU ili jambo wanaliona hali wahusu. Kama TAKUKURU linawahusu, waanzie hapo kwenda kuchunguza.
Sawa, tukiwa tunamalizia, hebu tuambie sasa.